Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na kupitia taarifa zenu zimesaidia sana ajali hii ya moto iliyotokea baada ya lori kupinduka ya mafuta na kulipuka hatimaye. Watanzania kuweza kufahamu hasa ni kitu gani kuliko taarifa za njiani za kudakadaka. Kwa ni vizuri mnapopita ofisini mnapata taarifa ambazo ni rasmi. Kwa bahati mbaya kabisa vifo ambavyo vimetokea hadi sasa ni vifo 76. Mtakumbuka kwamba jana mchana bahati mbaya majeruhi hawa ambao walikuwa mahututi kule Muhimbili wanne walifariki na kuwa vifo 75. Lakini kwa bahati mbaya tena usiku wa kuamkia leo majeruhi mmoja akiwa kule hospitali ya Muhimbili alifariki na hivyo vifo jumla kuwa 76. Na wagonjwa ambao walisafirishwa kwenda Muhimbili wakiwa katika hali mbaya sehemu kubwa. Hadi sasa waliobaki katika hospitali ya Muhimbili ni 38 na wanaendelea na matibabu. Na katika hospitali ya hapa ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ni 16 wako wodini wanaendelea vizuri. Na kwa jumla miili ambayo hadi sasa tunayo katika mochari yetu, nyumba ya kuhifadhia maiti hapa Morogoro, ni miili 8. Katika miili 8 hiyo, miili 6 imeshatambuliwa na ndugu na taratibu za mazishi zinaendelea. Wako wale ambao wamehiari kuzika katika makaburi ya hapa Kola. Kwa mfano mchana huu kuna mazishi ambayo yatafanyika, ndugu wamekubaliana hiyo familia, lakini wengine wameamua kuchukua miili hiyo kwenda kuzika kwa utaratibu wa kwao jinsi wanavyopenda. Lakini miili miwili haijatambuliwa na taratibu za utambuzi na vinasaba, vipimo vinachukuliwa. Kwa hiyo taratibu za utambuzi zinaendelea na hali hii mpaka tutafikia hatima yake. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni.
Ya kuendelea kupokea miili. Nimesikia jana idadi ya vifo imeongezeka na tayari utaratibu na uratibu wa kuhakikisha kwamba kila kifo kinachotokea tunahakikisha maiti inapatikana, inahifadhiwa sehemu husika, inachukuliwa vipimo vya vinasaba na ndugu wanaendelea kuja na Watanzania wengine wameendelea tu kuja mpaka sasa, wanaendelea kuchukuliwa vinasaba ili kuendelea kuwaunganisha na marehemu ama kuwaunganisha na wagonjwa ambao wako hospitalini. Tumekubaliana leo kwenye kamati tutaanza kutoa pia majina ya wagonjwa wote walioko hapa mkoa wa Morogoro na Dar es Salaam. Watanzania waanze kujua wagonjwa ni hawa wako Dar es Salaam, wagonjwa ni hawa, waanze kuyatafakari yale majina, waweze sasa kuhabarishwa wagonjwa walioko ni akina nani, kusudi hata kama kuna mtu ambaye mgonjwa wake hajamtambua ama hajui aliko, ataweza kumtambua na kumfikia mahali alipo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye urejeshaji wa hali, kwa kweli tunaendelea na zoezi hilo. Tuendelee kuwashukuru tu Watanzania wote, tuendelee kuwashukuru viongozi mbalimbali na wadau mbalimbali ambao tumeendelea kuwa nao mpaka sasa. Na kwa nafasi ya pekee kabisa leo sasa timu yangu ya maafa ya taifa itakabidhi shughuli hizi rasmi kwa timu ya maafa ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo sasa wao kwenye urejeshaji wa hali kwa mujibu wa utaratibu wetu wa kisheria, sasa mkoa, timu ya maafa ya mkoa itaendelea kufanya hiyo kazi, lakini timu yetu ya maafa ya taifa itaendelea kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa majukumu mbalimbali katika kurejesha hali kama tulivyokuwa tumeanza. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, jambo hili ni letu, na aina ya maafa haya yatakwenda, yatatuchukua muda mrefu, kwa maana ya kwamba kuendelea kuhudumia wagonjwa wetu hospitalini na kuendelea na kutekeleza mambo mengine mbalimbali. Na ndio maana tunawashukuru sana wadau.
Subscribe MCL Digital.